Assalamu alaikum habibti, today's video is just a simple hijab tutorial, kwa sababu kuna watu wamenifuata Instagram wananiuliza namna ya kufunga ushungi kwa njia rahisi. Kwa mtu ambaye yupo kazini anataka mtandio wake ukae kutwa nzima haufunguki, unaweza ukatia udhu hivyo hivyo bila kuufungua. Kwa mtandio leo tena tunatumia chiffon. Kama wewe hujui kutumia chiffon, hii ndio video inakufaa. Unatakiwa uwe na pini tatu ili ushungi wako ukiufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni ubaki hivyo hivyo, hausumbui hata kama ni chiffon. Na chiffon ni mtandio ambao is elegant, unaendana na hadhi zote, kwa sababu unaweza ukavaa mtandio wa jersey wa mpira material kama mbaya. Kwa chiffon is a good to go ili kuweza kufanya uwe elegant and classy. So kama unavyoona hapo, pini ya kwanza nilifunga kwa chini ya shingo ili ushungi wangu usimove, kwa sababu chiffon unaijua inateleza. Na pini ya pili sipendagi kile kidude kinachokujaga mbele. Kama unapenda utatumia tu pini mbili, lakini mimi sikatakagi, kwa nikakirudisha kwa nyuma nikakibana na pini, na baada ya hapo ushungi wangu unamalizia na kufunga hapo, and then unakuwa ushungi umekaa sawa. So video yetu leo is very short kwa ajili ya watu ambao wanataka hijab tutorial. Thank you for watching. Msiache kuni subscribe kwenye channel yangu, ku like and ku turn on notification ili uweze kuwa notified every time nikiupload video kwenye channel yetu. Yeah, that is all for today. Kadri Ramadan inavyozidi kwenda na inavyozidi kuwa ngumu, inshallah Allah atufanyie wepesi, atukubalie saumu zetu, atusamee madhambi yetu, and inshallah kila lenye kheri litutangulie. Asanteni sana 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 kwa kuangalia. Please don't forget to subscribe, like and turn on the post notification ili uwe notified nikiupload video. Na hapo ndo nilikuwa naonyesha my outfit. Thank you for watching. The dress is made by me. Karibuni sana.